Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi. Nikusihi ujumbe huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia kama huja subscribe, usiache kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoweka shuhuda hizi. Roho Mtakatifu. Kwa maana ninyi mlio na Roho Mtakatifu na hamtaki kupoteza kwa ajili ya mambo ya dunia hii, ninyi ni chumvi ya dunia ihifadhiyo mwili. Usiache ioze kwa ufisadi wa dunia hii. Ishi maisha ya kupiga magoti mbele za Mungu ili asiondoe roho yake. Watu wanaoomba hukua katika neema. Nikaona katika maono nguzo ya moto juu ya vichwa vya watu hawa. Maombi ya mwenye haki yakiwa na Roho Mtakatifu pembeni yake ni muhimu sana, hivi kwamba anafunua yote yaliyofichika. Jifunze kuwa karibu na Roho Mtakatifu, maana una mambo fulani ambayo mchungaji wako pengine hataweza kuyajibu au msaidizi wake aliye upande wako, yeye atakufunulia mambo hayo. Uwepo wa Roho Mtakatifu utakufanya usiipende dunia. Omba sehemu za mafuta maishani mwako kila siku ili matamanio ya mambo ya dunia yasitokee. Jijaze neno la Mungu na njaa yako itashiba. Una haja ya kwenda duniani na kujiingiza katika uchafu na anasa. Omba joto la Roho Mtakatifu lisiondoke katika maisha yako. Baridi ya dunia hii haiwezi kuvamia maisha yako. Omba kila siku mabadiliko ya kiroho, kuwa kiroho zaidi kuliko kimwili. Mwombe Mungu akupe maisha ya furaha mbele zake ili uikose dunia. Nikaona kiini cha Roho Mtakatifu kama moto uliofunika maisha ya watendaji wa Injili. Unapofunga roho yako kwa Roho Mtakatifu, kuna uhusiano mkubwa sana na maendeleo ya ajabu hutokea katika maisha yako. Kila kitu cha ajabu katika maisha ya kiroho ya mwamini kinafanyika. Sikuomba kamwe matokeo ya akina ndugu, lakini Bwana Yesu aligusa mioyo ya watu waliokuja nyumbani kwangu kuleta pesa. Mjasiriamali aliongozwa na Mungu alinipa kiasi kikubwa cha pesa ambacho ninaweza kutumia kwa mwaka mzima. Bwana Yesu alisema, nitawatayarisha katika jangwa hili ili muendelee kukua kiroho. Baada ya uzoefu wangu wa tano, nilipokea mvua ya upako iliyoanguka kama matone kutoka mbinguni. Maono yangu yaliongezeka. Nilikuwa nikitayarishwa kukabiliana na vita vikubwa vya kiroho. Katika vita vya kiroho, walio dhaifu wanadhurika, wanapigwa moja kwa moja na mishale ya giza. Aweni ya kiroho ni ya muda mwingi, kwa hiyo unapaswa kutubu, kunyenyekea mbele za Mungu na kufunga na kuomba. Kinachomwacha muumini kuwa dhaifu ni dhambi. Hata akiishi maisha ya maombi, hata kuwa na nafasi katika vita hii. Waliojitayarisha kiroho huenda vitani, na wale ambao hawajitayarisha wanapaswa kutafuta matayarisho zaidi. Dhambi huangusha maisha ya kiroho ya mwamini kwa kuupa mwili nafasi ambayo inampa shetani nafasi. Mwili ni adui yako. Punguza mapenzi yako, ushinde nafsi yako. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuushinda mwili wako. Kutembea kwa kuona wasio wa imani pia kumesababisha waumini kushindwa. Upako wa uongo wa wachungaji pamoja na mafundisho yao ya uongo pia huwaangusha waumini. Haya yote ni sehemu ya vita vya kiroho vinavyojaribu kumzuia muamini kuokoka. Vita vinaweza kutikisa imani yako na kukufukuza mbali na Bwana Yesu. Lakini pia unaweza kuwa karibu zaidi na zaidi katika vita hivi. Uzoefu wako huongezeka kwa majeraha na mawe, lakini uwezo wako pia unakuwa katika vita hivi. Nilikutana na mchungaji ambaye aliomba ukombozi na kufunga kwa ajili ya watu. Alishambuliwa kwa nguvu zote za giza na akawa mgonjwa. Huduma yake ya ukombozi iliharibiwa na kumfanya afunge kanisa lake.
Mashetani hushambulia makanisa yanayofukuza mapepo kutoka katika miili ya watu. Makanisa yanaweza tu kuwa na huduma za kutoa pepo ikiwa mchungaji amewekwa wakfu na Mungu na kutengwa na ulimwengu. Ikiwa na makanisa ya Kilibabeli ambayo hayawasumbui mapepo na hawashambulii makanisa haya, hiyo ni ya kushangaza na sio kutoka kwa Mungu. Mashetani wanachukia makanisa yanayofanya kazi ya ukombozi, sio tu kutoa pepo bali pia kuweka watu huru kwa neno la kweli. Haifai kumfukuza shetani kutoka kwa mwili wa mtu ikiwa hajafundishwa kutembea katika mafundisho ya Mungu. Mtu huyo akiwa huru kutokana na huyo pepo na akitafuta kutembea katika kweli, atamvuta Roho Mtakatifu maishani mwake. Atakuwa na muhuri wake ambapo pepo akimwona hawawezi kumgusa. Ikiwa mtu huyo amefukuzwa pepo kutoka kwa mwili wake na hakutafuta kutembea kwenye kweli, pepo huyo atarudi na wengine saba, ambao itakuwa mbaya zaidi kwake kuwa huru. Kanisa ambalo mimi ni mchungaji lina waongofu wengi wapya. Sitasema jina la kanisa langu kwa sababu ni kanisa la Kristo. Nilifahamu dalili za udhaifu wa kiroho zinazotokea katika kundi. Wajibu wangu kama mchungaji ni kusaidia walioanguka, kuwainua na kuwajenga walio dhaifu na kuponya majeraha ya kondoo. Mbwa mwitu yoyote akitokea akitembea na mafundisho yake ya uongo, nitalilinda kundi hili dhidi ya nabii huyo wa uongo na mapepo ambayo anajaribu kuingia malishoni. Nitapigana kwa nguvu zangu zote nikiweza, hata nitakufa nikitetea Injili. Udanganyifu wa theolojia. Pepo aliingia ndani ya kanisa nilolitunza, alikuwa akiishi katika mwanamke Mkristo. Alijiunga nami na kwenda kufanya misheni katika jiji fulani. Alipofika huko alifundisha theolojia kwenye mission, na aliporudi alirudi bila Roho Mtakatifu na akiwa na roho nyingine maishani mwake. Hii ndio njia chafu zaidi ambayo shetani aliipata ya kupindua fundisho langu la huduma yangu kupitia kwa mwanamke huyu ambaye alikuwa kiongozi wa kikundi cha uinjilisti wa kike cha nyumba na mitaa. Aliingia kanisani akiwa amevaa viatu vyenye kisigino kirefu takriban sentimita 10. Alikuwa akitembea kanisani. Kisigino chake kilitoa sauti ya ko ko. Vijana waliokoka na wale ambao bado walikuwa dhaifu kiroho walitazama miguu yake mizuri. Katika maono niliona mishale mibaya ikiruka kutoka kwake ambayo iliingia machoni pa ndugu na kuanguka ndani ya mioyo yao. Niliona wakati macho ya ndugu hawa alipoanza kutazama miguu yake na yalikuwa yakiinuka kuelekea kwenye miguu yake. Huko alizini na mawazo ya huyu dada. Huko ndiko uharibifu ulifanya na theolojia ya kimwili katika maisha ya wengi wanaofanya theolojia. Una Biblia. Kwa nini unahitaji kutafuta mambo zaidi? Je, Biblia haitoshi kwamba bado unahitaji theolojia? Nilimpoteza mwanamke mkuu wa Mungu ambaye alinisaidia kwa sababu ya theolojia inayofundisha tofauti ya kile kinachofundishwa kwa kanisa. Shetani amechukua fursa ya theolojia kueneza magugu ndani ya kanisa. Kwa hiyo siwaachi washiriki wengine wa kanisa ninawajali kusoma theolojia. Na misheni wa kanisa ambalo mimi ni mchungaji aliporudi kutoka safarini, nilimkataza kujipodoa katika huduma yake na akabadilika na kwenda kanisa lingine. Kwa mara nyingine tena mpango wa shetani ulianguka chini. Nilitazama na kubatilisha mikakati yake ya ufisadi wa kihuduma. Vipodozi. Niliona katika maono hayo mashetani wa sanaa waliomo ndani ya waigizaji ili kuwawezesha kutafsiri majukumu yao. Mashetani hao walimeza nyuso zao na kuwafanya waonekane kama wacheshi. Wana jukumu la kufanya wasanii wengi kushinda Oscar bora ya mwaka kwa sababu ya maagano. Mashetani hao waliweza kubadilisha haiba ya wasanii hao wakati wa kurekodi matukio. Nyuso za wanawake waliojitengeneza hubadilishwa na kuwa wacheza sarakasi. Je, wewe ni mwigizaji wa kuchora au kucheza muhusika? Waigizaji wote wanaopaka uso wao huwa watu wengine ambao hawana uhusiano wote na maisha yao halisi. Hii inaonyesha kuwa urembo huondoa asili ya uumbaji wa Mungu. Kila mwanamke anayepaka rangi uso wake, utu wake hubadilika na kuwa mshawishi anayejiamini, aliyejaa hila za kuzimu. Ni mashetani wa sanaa wanaomiliki na kubadilisha waigizaji halisi wa ulimwengu wa kweli na kuwafanya wafanye mambo ambayo hawangefanya katika maisha halisi na kuwafanya watengane na utu wao wa kweli. Wanawake wa Kikristo wanaojali sana uzuri wao, siku moja uzuri wa mwili utazeeka na hakuna faida yoyote kupambana na uzee wa asili. Ukubali mwendo wa asili. Kwa nini unajali nywele zako nyeupe? Unapaswa kuhangaikia wokovu wako, maana siku moja utakufa na nyama yako italiwa na ardhi. Haijalishi ni upasuaji mgapi wa plastiki unaofanya, mwili wako utakuwa mifupa utakapokufa na juhudi zako zitakuwa bure. Wasiwasi juu ya wokovu wa roho yako. Hii ni ya milele na haina mwisho unapokufa. Unataka kuwa mdogo bila kuwa na mikunjo kwenye sura, au unataka roho yako kuwa na uzima wa milele huko mbinguni? Utafufuliwa na hautakuwa na dalili ya uzee ambazo ni alama ya dhambi iliyoingia ulimwenguni kwa sababu ya Adamu. Nilienda mbinguni na naweza kuhakikisha kwamba wote ni vijana na wana nyuso nzuri na za kimalaika, kwa sababu hawakujali kuhusu mwili na kile kinachokufa na kuharibika. Bwana Yesu amenifunulia uongo mkuu wa theolojia ya neema kwamba hakuna dhambi. Wanasema tunapaswa kuamini tu na hakuna kingine tunaweza kufanya. Wanatheolojia hawa wanazungumza haya, hawajui neema ni nini na hawaishi ndani yake. Nikaona katika maono ya mtu katika giza, lakini alikuwa amezungukwa na flash ambayo ilimulika mwili wake na kuangaza. Alifunikwa na mwanga hata gizani. Bwana alisema, hii ni neema, nuru yangu katika maisha ya wale wanaoishi neno langu. Mtumishi, wote walio katika neema watapata nuru hiyo ambayo ni roho yangu maishani mwao. Hawa wako na taa zao zinawaka na kujazwa mafuta. Wale waishio katika dhambi hawako katika neema hii, bali gizani. Neema yangu ni sawa na nuru uliyoiona katika maisha ya mtu wa maono. Inaambatana na wale wanaoishi maisha matakatifu na kuyafanya kuwa nuru ya ulimwengu na tofauti. Nilipata maono ya malaika wa ajabu wa mbinguni niliposali pamoja na mke wangu. Malaika wamepangwa kila mahali na kila mmoja na kazi yake mbinguni na duniani. Kanisa linapaswa kujifunza kutoka kwa malaika kujipanga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wao ni jeshi linaloungana linalopingana na nguvu za uovu, na kanisa linapaswa kuwaiga, kuungana dhidi ya nguvu za uovu, si kupigana wao kwa wao. Niliona katika maono familia nzima ilikuwa imemgeukia Mkristo na walisisimka sana. Waliomba kila siku na hawakukosa ibada ya kanisa. Jeshi la pepo lilizunguka nyumba ya familia hiyo. Hawakuwa tayari kwa vita kwa sababu walikuwa waongofu wapya na hawakuwa na uzoefu wa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu kutoka mbinguni aliona unyofu wa mioyo yao na akatuma malaika kadhaa kupigana na mapepo hayo. Malaika walishuka kutoka mbinguni wakiwa na panga zao na kujeruhi roho waovu waliopigwa kwa nguvu. Hawa ni malaika wa haki wanaopigana dhidi ya udhalimu na uovu na kutetea kanisa la Bwana Yesu Kristo, bibi harusi mtakatifu. Nakumbuka nilipoenda kuhubiri mahali palikuwa na majeshi ya pepo. Walisimama njiani kunizuia nisipite. Lakini walipoona kwamba malaika walikuwa pamoja nami nyuma yangu, walifungua njia ili nipite. Katika maono niliyoona nyumba yangu, malaika huyo katika ugomvi akilinda nyumba yangu. Malaika huyu aliniacha nikiwa nimepiga magoti ili nipigane na yule jini aliyenisumbua. Alijua uwezo wangu wa kiroho wa kushinda pigano hilo, lakini mambo yalikuwa magumu. Alikuwa tayari kunifunika. Malaika hulinda nyumba za Wakristo wanaoamini walio tayari kwa vita. Na majeshi ya roho ovu wanapokaribia familia inayomtumikia Mungu, malaika hushuka ili kuwalinda. Katika vikao vya ukombozi, wakati mapepo wanapoiacha miili ya watu, malaika walikamata pepo hao na kuwapeleka kuzimu. Mtu alipopata ukombozi kutoka kwa pepo, anatoka kwenda kutafuta pepo wengine ili kukaa nafasi wazi katika nafsi yake. Wakati mtu huyo hujitakasa kwa maombi na neno, mapepo yalirudi kukaa kwa nguvu kamili. Katika maono mengine niliona vita vya kiroho kati ya malaika na mapepo. Mchungaji alimwombea msichana mpya aliyokoka.
Maombi ya binti huyo yalizuiliwa hewani, lakini mchungaji alipomwombea, maombi yake yalipitia vikwazo vya mapepo na kupaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Malaika alishuka ili kumpa msichana ushindi, lakini majeshi ya pepo yalimfunga minyororo. Malaika huyo aliepuka minyororo, lakini hakuweza kushuka duniani. Alirudi mbinguni na baraka ya msichana ambaye angetolewa siku hiyo iliahirishwa. Siku iliyofuata, malaika mkuu mwenye nguvu zaidi, malaika wa vita, alishuka. Aliposhuka, majeshi ya mapepo yalikimbia na hewa ilikuwa huru kwa malaika kupita na kushuka duniani. Alikuja binafsi na kumpa ushindi mwanadada huyo aliyokoka. Msichana mdogo aliyokoka hakuwa amevaa kiroho, kwani maombi yake yalikuwa dhaifu. Baraka yake ilikuwa kwa neema za Mungu. Malaika walinda wasio na madhara maadamu wanamtii Mungu. Wakati mwingine ushindi wako bado haujaja kwa sababu ya vikwazo, lakini hakikisha umehakikishwa. Ikiwa maombi yako yamefika kwenye kiti cha enzi cha Mungu, hakuna shetani anayeweza kuzuia. Nikaona maono mengine ya malaika ambaye amezungukwa na jeshi angani ambalo lilikuwa na sanduku kubwa la chuma jeusi ili kumfunga huyo malaika. Pepo hao walitaka habari juu ya siri ambao malaika ataleta kwa Mkristo. Malaika watatu alishuka kumsaidia malaika huyo na kupigana na majeshi. Panga zao kali zilikata pepo hao. Niliona wakati malaika alipokuangua upanga wake kwenye sanduku hilo kubwa jeusi lililovunjika vipande vipande. Malaika waliwatisha na malaika wa siri akashuka duniani kumkabidhi yule ndugu. Mashetani hawa hewani ni wale wanaotengeneza dhoruba, tufani, pepo kali na vimbunga kwa uharibifu. Pia nilimwona malaika akishuka duniani na kumshurutisha shetani kumpa mtumishi wa Mungu ushindi. Huyu shetani kila mara alifunga milango ya kazi kwa mtumishi wa Mungu. Malaika hatimaye akamlazimisha kufungua milango yote ya kazi. Malaika alielekeza upanga wake kwa yule pepo na kumfanya afungue milango ambayo alikuwa ameifunga kwa ufunguo mweusi. Nilipata maono pamoja na malaika wakishuka makanisani ili kuandika habari inayohubiriwa na kufundishwa juu ya mimbari. Hata aina ya sifa zilizoainishwa na malaika, hata aina ya mavazi ambao watu huja kanisani, tabia zao pia zilijulikana. Na mtu alipookoka, malaika aliandika jina lake kwenye kitabu. Walikuwa malaika wawili wa kila kanisa. Mmoja aliandika ongofu, mmoja majuto, na mmoja alikuwa tayari kukana kila kitu kwa ajili ya Yesu, na malaika mwingine aliandika dhambi. Malaika mmoja aliandika iliyo mema na mwingine aliandika iliyo mabaya. Kwa hiyo mimi waambia kanisa ambapo mimi ni mchungaji, waangalie ninapoingia kwenye nyumba ya maombi. Ninafundisha kufanya ibada ya kweli kwa kujitoa sana na kumwabudu Mungu bila kashfa yote. Malaika wengine wawili wakashuka na kuchukua taarifa za kile kilichokuwa kikitukia na kupanda juu. Je, unajua wanaweka wapi ripoti hizi za maelezo? Nilipokuwa mbinguni niliona malaika wakilinda taarifa za makanisa katika chumba chenye faili za dhahabu. Na kupitia ripoti hizi ambapo wengi watahukumiwa. Pia niliona katika maono malaika ndani ya nyumba za Kristo wakiandika mambo yanayotokea. Wangeona wazi wakati wenzi wa ndoa wa Kristo walipobishana kwa maneno ya kuudhi. Pia niliona pale ambapo Mkristo alitembea ndani na kaptula bila ya shati ndani ya nyumba yake. Mtumishi wa Mungu akitembea huku na huku akiwa amevaa sidiria na kaptula. Walibishana na majirani zao na kuzungumza maneno mabaya, maneno yale ya chini yasiyo na thamani, maneno ya kumdharau mtu aliyekosewa, na pia yanathibitisha uovu wa mioyo yao kwa lugha za mbaya. Malaika wanaandika haya yote katika ripoti kwa matendo mema yanayotoka kwa Roho Mtakatifu, ambayo ni matunda yake, lakini pia matendo ya mwili ambayo yameandikwa. Siku ya hukumu hakutakuwa na udhuru, kila kitu kinaandikwa kwa ushuhuda. Ninasema ole ikiwa nitaongeza chochote au nitaacha kusema chochote kile ambacho Bwana Yesu aliniamuru. Nilipata maono mengine pamoja na malaika wa haki ambao hutekeleza sheria za kimungu wakishuka duniani. Walitumwa na Mungu na waliposhuka wakawapiga manabii wa uongo na wachawi waliokuwa wakifanyia watu maovu.
Malaika nao wanaua. Na nini kilitokea kwa jeshi la Syria lililomzunguka Eliya? Walijeruhiwa na upofu uliosababishwa na malaika. Watu hawa walifanya maovu mengi sana duniani hata ikabidi malaika washuke na kuwaua watu hawa. Wavunaji wa mauti ni mapepo ambao huondoa uhai na pia walikuwa wakiwaua wachawi na manabii wa uongo. Katika maono hayo, dhambi za watu hawa zilifika puani mwa Mungu. Pia nilimwona mvunaji ndani ya kanisa akiandika majina ya watu ambao watakufa. Shetani aliziuza roho za Wakristo waasi ambao hata wakienda kanisani kila siku mioyo yao ilikuwa migumu na kuendelea kuchafua neno la Mungu. Mungu akasema, nafsi hizi hazitahitajika katika kazi yangu, hazitatubu dhambi zao kamwe. Najua wakati ujao naweza kutoa roho hizi kwa shetani. Na pepo wavunaji waliua na kubeba roho hizo. Nilipata maono ya umati wa watu wakitembea mjini. Wengi wa watu hawa walikuwa na nambari 6 kwenye paji nyuso zao na nyuma yao kulikuwa na moshi mweusi. Nikamuuliza Bwana Yesu maana yake nini? Bwana Yesu akasema, watu hawa waliotiwa alama ndio watakaofuatia kufa. Na wale wenye moshi mweusi unaoona ndio ishara waendako kifo kitakapokuja. Wote walio na alama ya mauti wamesikia neno la Mungu na wakusikiliza njia za mioyo yao. Katika maono niliona wakati wavunaji wa mauti walipochukua maisha ya watu hawa na kuwapeleka katika ufalme wa giza. Niliona mapepo haya yakisababisha vifo vya kila aina kama vile accident za magari, mauaji, kujiua na mshtuko wa moyo. Mashetani yaliponda mioyo ya watu waliotiwa alama kwa mikono yao. Watu wote waliotiwa alama kwenye paji za uso walikufa, kwa maana Mungu alikuwa ameamua na kuyakabidhi maisha yao ya uasi kwa uovu na wafanye chochote walichotaka, kwa sababu walichagua kutomtumikia Mungu bali shetani. Siku moja baada ya kampeni ya maombi nilipata maono ya mwanga mweupe ukizunguka kanisa. Nikamuuliza Bwana, hii maana yake nini? Bwana Yesu alisema, mtumishi wangu, ni neno langu. Kanisa lile ono tukufu niliona wakati ule mpira ulipoponywa magonjwa katika nafsi, ulifunga majeraha makubwa na kuponywa. Wakati mpira huo mwanga mweupe ulipopita, mbegu zilianguka katika mioyo ya watu na maisha yao yakazaa matunda. Bwana alisema, wale waliokubali neno langu walizaa matunda katikati ya jangwa. Na Wakristo waliojilisha na kuomba, mbingu ikafunguka na mvua ya mianga meupe ikanyesha juu ya Kristo hao. Mbingu ikatoa mamlaka na nguvu kwa watumishi hao wa Mungu. Kwa wale wanaosali na kujilisha neno langu, watakuwa na kuimarishwa kiroho na watatulizwa katika saa ya majaribu. Watafanywa upya na watasimama imara ndani yangu. Katika maono niliona huu mpira wa nuru ambao ni neno ukiingia kwa watu na kutengeneza askari, ukijenga juu ya mwamba, ukiwaacha wakilindwa dhidi ya mafundisho ya uongo. Neno lililowaingia liliwapa nguvu na upako ukaanza kuchipua ndani ya mambo yao ya ndani na kuvitia kiini cha Roho Mtakatifu katika maisha yao. Niliona ule mpira wa nuru ukibadilisha maisha ya msichana aliyokoka. Mpira wa nuru ulichangamsha moyo wake na kuyeyusha kama nta ya mshumaa iliyoleta toba ya dhambi zake. Mpira wa mwanga ulitoa maji ambayo yalitiririka na kutiririka ndani yake. Sauti moja ilisema, inalainisha moyo wako mgumu wa dhambi na kukufanyia mabadiliko mapya. Mpira huu wa nuru ulimpamba mwanamke huyo kwa mawe yaliyong'aa na mwili wake uling'aa kwa mapambo ya kiroho. Mpira huu wa nuru ulifanya maji yatiririke kutoka kwa maisha ndani ya mwanamke huyo. Upepo mkali ulivuma juu yake na kuleta uamsho. Upepo mkali wa kiroho ulipenya ndani yake na kupuliza mwali mdogo ndani ya mwanamke huyu na kufanya moto kuwaka. Uso wake ulibadilika kabisa. Bwana alisema, angalia mtumishi, nguvu ya neno langu linapohubiriwa jinsi ilivyo. Angalia matokeo ya mabadiliko hayo. Nilikuwa na maono na watu walioshikamana na ulimwengu, wakijitenga nao na kutoa maisha yao kwa Bwana Yesu kabisa. Watu hao walianza kulitenda neno na nuru ikafunika miili yao na kuwafanya kung'aa. Watu hao walianza kusoma Biblia na neno likaingia mioyoni mwao na vivuli vyeusi vikatoka ndani yao. Nilipata maono ya mwanasesere wa udongo ambaye alikuwa akiigwa na mkono mkubwa. Sauti ilisema, mimi ni mfinyanzi na nitabadilisha maisha yote yanayofuata neno langu. Nitaacha sura yangu, nitaacha haiba zao sawa na neno langu. Na Bwana Yesu alikuwa anapuliza juu ya mdoli na upepo ulikuwa ukiingia. Bwana Yesu alisema, hii ndiyo roho ya uzima inayoingia katika maisha ya wale wanaopenda neno langu. Nitafunuliwa katika maisha yao ya kiroho. Mwanasesere huyo udongo mgumu alikuwa akilainishwa na maji yaliyo hai yaliyoshuka kutoka mbinguni. Sauti ilisema, haya ni maji ya uzima ambao hukata kiu ya wale wote wanaonifuata. Niliona neno katika umbo la mwanga likipenya ndani ya kikaragosi na mkono mkubwa ukarekebisha nyufa zote za kikaragosi kile. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Zaburi ya 119 na mstari wa 105. Bwana akasema, na vijenga tena vyombo vilivyovunjika, navyo vitakuwa vya thamani kwangu. Nitafanya vyombo vya heshima kwa utukufu yangu. Nikifanya chombo hicho kiwe kiumbe kipya, vitajazwa roho yangu itakayofurika. Majitu katika imani, lakini lazima wawe na akiba ya mafuta maishani mwao ambayo hayatapunguka. Nilipata maono ya mpira mkubwa wa mwanga juu ya kanisa, na kutoka kwa mpira huo mvua ya mkate ilianguka ndani ya kanisa, na hakuna mtu aliyechukua vipande hivyo vya mkate ili kulisha. Bwana Yesu alisema, hili ni neno langu safi linalokataliwa makanisani. Wengi hawalikubali jinsi lilivyo. Hawataki kujilisha ukweli wangu ili maisha yao yageuzwe. Nimewainua watu rahisi kuandaa kanisa wao. Usijali utajiri wa nchi na usichukue sadaka za watu kwa raha zao. Wanafundisha kanisa kushinda dhambi kwa kuwatayarisha watu kwa ajili ya mkutano wangu. Askari hawa wameziweka huru roho kutoka katika utawala wa giza kupitia ungo wa mtihani ili wawe watendakazi walioidhinishwa. Wao ni zaidi ya watendakazi wa kanisa. Ni watendakazi wa mbinguni wanaopita katika ulimwengu huu. Wao ni wajumbe wangu wa kimalaika wakao juu ya nchi. Ni malaika wa vita wanaotetea ukweli wangu. Wote wanaohubiri ukweli wangu ni malaika wangu wa ardhi. Mtumishi, ili uwe mfanyakazi wangu ni lazima kupita katika ungo ambapo dhambi haiwezi kupita. Lakini watu wa siku hizi wanathamini manabii wa uongo wanaosema kile wanachotaka kusikia, wakifurahisha masikio yao. Watumishi wangu ambao nimewaweka kwa ajili ya kazi yangu wanakuwa wakidhulumiwa na kukataliwa na watu hawa wasioamini. Ujumbe wake hauna thamani kwa kanisa kama watu wangejua kwamba ni mimi ninayesema maneno hayo. Wanapomkataa mmojawapo wadogo hawa, wananikataa mimi. Kama walimsikiliza mmojawapo wadogo hawa, nafsi zao zingeokolewa. Wateule wangu wanapopitia majaribu kwa sababu ya neno langu, watu hawaungi mkono tena kweli na kuwachukia wale wanaohubiri. Kwa sababu hiyo, roho za mabubu zimemiliki ndimi za waoga ambao kwa kuogopa kuteswa hawahubiri tena neno la Mungu takatifu. Bwana Yesu aliponiambia haya, machozi yalimtoka kwa sababu ya uasi wa watu. Nilimwambia Bwana, haijalishi kama wanakataa mahubiri yangu, nitakuwa mwaminifu hadi kufa katika kufundisha neno. Baada ya ono hili niliona mpira mwingine wa mwanga, lakini wakati huu ulikuwa mweusi na si mweupe. Macho yalitazama kila hatua yao. Hawanijui kwa sababu hawanitumikii na hawana ushirika nami. Wanatumikia miungu mingine. Ufunuo wa Bwana kwa makanisa ulianza kwa kuhubiri kweli na sasa wanahubiri uongo. Bwana alisema, wachungaji, badilisheni mafundisho ya makanisa yenu kabla upanga wangu haujawashukia ninyi na kuchukua pumzi ya uhai wenu. Bwana Yesu alisema kwamba nuru nyeusi inayozunguka katika makanisa ni mafundisho ya uongo. Pia ina uwezo wa kubadilisha watu kwa ajili ya giza. Mimi ni uthibitisho wa hili wakati nimepokea vitabu vya theolojia kutoka kwa waandishi mbalimbali wa mawazo mbalimbali. Baba yangu angetupa mkusanyiko mzima kwenye takataka bila kusoma, kwani hakuwahi kupenda waandishi wanaouza vitabu vyao.
Mwanzoni mwa huduma yangu nilitaka kufanya theolojia. Bwana alisema, hakuna mtumishi anayehitaji theolojia kwa lazima ikiwa mtumishi anaweza kuzungumza mdomo kwa mdomo na Bwana wake. Maswali yoyote niulize mimi. Usitafute majibu katika hekima ya kibinadamu. Ndugu zangu, katika vitabu hivi nilivyovichunguza, niliona kupotoka kwa mafundisho, jinsi mashetani walivyoerevu. Kama nisingalivikwa uwezo wa Mungu kunipa utambuzi wa uongo, ningeweza kudanganywa na vitabu hivyo. Nilipofungua kitabu cha mwisho, kivuli cheusi kiliacha kurasa na kujaribu kuingia akilini mwangu. Kivuli hakikupata nafasi akilini mwangu. Kikagonga kichwa changu na kuanguka chini na kuingia ardhini, kikirudi kwenye kina kirefu ambacho ni mahali pake. Hakikuingia kwa sababu nimevikwa chepe ya wokovu, nina nia ya Kristo. Bwana Yesu alisema. Kivuli hicho ni mojawapo ya mapepo ya uoga na kinaitwa kibadilishaji cha akili. Kanisa, ninapendekeza kwako usipoteze muda wako na vitabu hivi. Nilishambuliwa na pepo wa kutisha kwa kusoma baadhi ya vifungu. Ibilisi anajipenyeza kwenye vitabu katika itikadi ili kujipenyeza makanisani. Neno la shetani lina nguvu ya kifo cha kiroho ndani ya kila herufi ya uongo na limejaa uzushi unaopotosha watu kutoka kwenye kweli. Biblia imeongozwa na Roho Mtakatifu. Neno huuisha, hufufua na kuleta kuwepo kile ambacho hakipo. Nina ujumbe mpya kutoka kwa Mungu na kuuleta kwenye makanisa. Bwana Yesu ataliweka kanisa katika hali ngumu ili kuthibitisha watakatifu ni akina nani. Kanisa litajaribiwa na wengi watajua zile zilizowekwa misingi. Bwana aliniambia kwamba kuanzia miaka ijayo majaribu yatajaribu imani ya wengi. Majira ya dhiki yanakuja kuliharibu kanisa na kila mtu anapaswa kuyapitia. Ni lazima upepo peperushe ili kuona Wakristo wa kweli ni akina nani. Maski na vinyago vitaanguka kutoka kwenye uso wa wengi, ikionyesha wao ni nani haswa. Kuanzia mwaka huo na kuendelea na mwaka ujao, roho nyingi ambazo zimechagua kuishi katika anasa za ulimwengu zitavunwa, na wengi wao ni vijana wanaofikiri wataishi maisha marefu. Pentekoste ya uongo. Nilialikwa kuhubiri kanisani na kuketi jukwaani karibu na wahubiri muhimu. Nilikuwa nimezungukwa na manabii wa uongo ambao kamwe hawatakubaliana na mafundisho yangu. Nilipomaliza kuhubiri, nilianza kuwaombea watu wasiomcha Mungu. Mungu alitenda kwa uponyaji na ishara na maajabu kupitia kwangu. Manabii wa uongo pia walikuwa wakiponya na ishara zilikuwa zikitokea. Nilipata maono ya malaika mweusi mwenye mbawa akiendesha ishara hizi kando ya manabii wa uongo. Huyu pepo hakutaka watumishi wake waone haya, akaanza kuniiga mimi. Ilionekana kuwa alikuwa akibishana nami ambaye aliponya zaidi. Kanisa, si rahisi kufanya ishara na maajabu mahali pamoja ambapo mapepo yanafanya kazi. Pepo hili lilikuwa nyuma ya waganga hawa. Na kipawa cha kuona kilichoona katika utambuzi wangu. Nilikuwa sina zawadi hii, sikuhukumu kwa sababu sikuona, na kwa wale ambao hawana utambuzi wa roho ni bora kutosema chochote mpaka uwe na uhakika. Ikiwa bado huna zawadi ya kuona, omba Mungu akufunulie maisha ya unabii au aina ya roho ili kuepuka kudanganywa. Bwana Yesu alisema, wengi huja kwa jina langu na kutabiri nisivyowaamuru. Wanatoa ujumbe kwa jina langu na maneno yangu mimi ambayo sikusema. Wanaponya wagonjwa kwa jina langu, lakini si mimi niliwatuma. Wanaendesha magari kutoa pepo bila mamlaka yangu halali. Pentekoste na uamsho mkuu unaofanyika mahali ambapo mimi sipo. Wale wote wanaofikiri kwamba nitamimina roho yangu juu ya wale ambao hawataki kuacha dhambi zao zilizofichwa na za wazi, wanadanganywa. Roho yangu haipo mahali ambapo kinywa hunena hila. Wahubiri hawa ni watangulizi wa uamsho huu wa uongo ambao hauna alama yangu, ambao ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Mimi siwajui. Bwana Yesu alionyesha haya yote katika huduma hiyo. Katika kitabu cha Yoeli 2:28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Mashetani wanajua neno hili na wanachukua faida yake na kuiga kazi hasa za Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Roho Mtakatifu anamiminwa katika maisha ya watakatifu ili kuwatia nguvu, na shetani pia anamimina roho zake zidanganyazo katika maisha ya wale wanaotembea katika uongo. Ninahimizwa kupitia kanisa, mpokee ndugu yako jinsi alivyo. Usimdharau kwa kuwa masikini na mnyenyekevu. Jitahidini kuwa na muungano na upendo zaidi na muache kuligawanya kanisa mkisema, simpendi huyo ndugu kwa sababu ni wa ajabu. Kuweni na mshikamano ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu anataka kutoka kwa kanisa mpango wa kiroho kama vile wakati wa kuomba na uinjilisti wa kukomesha roho za kujifurahisha zinakufa. Unapanga mipango mingi kama vile kusoma, kuoa, kufanya kazi, lakini unapanga nini kwa ajili ya Bwana Yesu? Hawakuacha kamwe kutafakari kwamba kazi zinazojumuisha tuzo na yote yanayofanya kwa ajili ya mwanadamu hayana faida, lakini Mungu watapata thawabu ya milele yote. Iweni watendakazi hodari kwa ajili ya Mungu na wachungaji wenu. Wapinzani wanadhani wana haki katika hoja zao na kudai kuwa wanaasiriwa kwa kusema wanateswa, lakini hawaangalii hali zao za kiroho. Tubu au uchomwe moto kuzimu. Bwana Yesu alisema, wale walio ndani ya kanisa hawataki kufanya mapenzi yangu. Nimeongeza siku za maisha ya baadhi ya waasi, nikiwapa nafasi zaidi ya kuokolewa. Nikigeuka nyuma yangu, shetani atavuna maisha yao. Naona wasanii wa jukwaani wakiwa kwenye mimbari, wakibuni mitindo ya kuwavutia watu kwa utani wao. Wanataka kuvutia utani kwa sababu hawaamini neno langu ambalo huokoa na kuwaweka huru. Madhabahu yangu haihitaji watendaji, bali watu wanaonitumikia katika roho na kweli. Bwana Yesu aliniambia ni utoe ujumbe huu kwa uchungaji. Alisema, makanisa yanabadilika, wachungaji wanalinda mafundisho matakatifu. Msichukulie makanisa mengine kama mfano. Ombeni mwongozo nami nitajibu la kufanya. Mkinitii mimi, makanisa yenu yatakuwa na upako mwingi kuliko wao. Msiwaruhusu makanisa ya kidunia yanayoathiri huduma yako. Usiwe na wasiwasi juu ya matoleo na zaka. Fikiria jinsi watu wanavyojali usafi wa mavazi yao ya kiroho. Hao ni mawe yangu ya thamani na nitatoza kila nafsi niliyoiweka mikononi mwao. Yanagharimu gharama ya damu yangu na nitatoza bei ya damu yao ikiwa watajipoteza wenyewe. Jua mafundisho unayowapa kondoo zangu. Yachunguze mafundisho kabla ya kuyaleta kwa watu wangu. Nataka kubadilisha mafundisho yako ili yabadilike katika maisha ya watu. Ukuaji wa kanisa uko katika utakatifu. Inahitaji kuishi na mafundisho yangu yaliyotumika katika maisha yako. Bwana Yesu alinitumia ujumbe kwa wamishonari. Alisema, namweka mtu sahihi mahali pazuri katika uwanja wa utume. Wale wanaofungua vinywa vyao kusema ukweli bila woga, Mungu yu pamoja nao. Tangazeni kwamba wakati wa wokovu ni mfupi. Msichoke kuongea kuhusu Bwana Yesu. Lakini kwa wale ambao hawataki kutii utume wangu, kifo kinawafuata. Waachilie huru wafanyakazi wa dawa za kulevya, walevi na wazinzi. Nitawaweka kufanya yale ambao hukufanya katika utume niliyowapa. Sitaki kutendewa kama Mungu mtu. Mimi ni mtu rahisi na mnyenyekevu. Nimekimbia vyombo vya habari, televisheni kwa sababu ya mafunuo. Sitaki umaarufu au mafanikio, nataka kutambuliwa na Mungu peke yake. Sitoi ushuhuda wangu ili niridhishwe na makanisa na masimulizi ya udhaifu wangu. Nilienda kanisani usiku na niligundua kuwa kanisa lilikuwa linanishikilia. Waliniombea maombi kwa ajili ya maeneo yote, familia, ndoa, kuimarishwa na udhaifu. Haya yote yalianza kutokea baada ya kumwombea yule binti na akafufuka. Hadi mialiko ya kuhubiri katika makanisa mengine ikaanza kuongezeka. Washiriki wote wa kanisa langu walianza kutegemea zaidi maombi yangu na wakaacha kuomba. Hawakuamini tena maombi yao wenyewe. Nilisali kwa Mungu na kuomba jibu la nini cha kufanya. Bwana Yesu alisema, kanisa lilianza kuwategemea ninyi, sio mimi. Wanatulia katika eneo la faraja. Nitakuchukua kutoka hapa ili wasikuabudu. Nitakupeleka mahali pengine na utakaa huko kwa miezi michache.
Nitaweka mfanyakazi wa kuchunga kundi hili baada yako. Bila ninyi kanisa litajifunza kunitegemea mimi. Watarudi kuomba wakiacha kuwategemea ninyi. Hilo lilikuwa onyo la Bwana Yesu kwangu. Kujitenga kwangu na kanisa kulikuwa kwa manufaa ya kundi. Wasichoelewa ni kwamba mimi ni mwanadamu na matendo yote ya miujiza yanatoka kwa Mungu na sio kutoka kwangu. Ikiwa Mungu ananitumia, anaweza kumtumia mtu yoyote kama chombo. Kukaa tu katika nafasi ambayo Mungu anataka katika maisha ya kila mtu. Kanisa limewekewa majukumu yake mabegani mwangu, jambo ambalo limenisababishia mkazo wa kimwili. Nimeombea kundi zima na kwenda kuwatembelea walio dhaifu. Wanasahau kwamba wao ni askari pia na wanaweza kubadilika na matatizo yao. Roho Mtakatifu alinipa maagizo ya kuwapaka mafuta vijana wawili ambao wameandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo, na pia nilimpaka mafuta mchungaji akae mahali pangu wakati naenda kufungua kazi nyingine katika mji mwingine. Niliporudi nyumbani kwangu, nilipata maono ya mtu mwenye upanga aliyevalia mavazi meusi ya kivita. Alikuwa akikutana kuzimu na mapepo. Aliwezeshwa na nguvu za giza. Dhamira yake ni kuleta idadi kubwa zaidi ya roho kuzimu na kufanya maisha kuwa magumu kwa wale wanaopinga mamlaka yake. Roho Mtakatifu akasema, shujaa huyu unayemwona atatangaza vita juu ya watakatifu na itakuwa vita kubwa zaidi ya kiroho ya wakati wote. Upanga ulio mkononi mwake unamaanisha neno la uongo ambalo litasababisha kifo cha kiroho cha waabudu wake. Na kwa wale wasiopendelea kumfuata Yesu watasababisha kifo cha kimwili. Katika maono niliona wakati shujaa huyu alikuwa nyuma ya ukuta wa kiroho na kupita kwa kuingia katika ulimwengu wetu. Na hilo lilipotokea hakuwa tena shujaa bali mwanaume tu. Sikuweza kuona uso wa mtu huyu kwa ajili ya Mungu, lakini niliona mwili wake kuanzia shingoni kwenda chini. Leo kanisa linapigana na mambo ya kiroho, lakini siku inakuja ambao uovu utakoma kwa kuwa wa kiroho na utajidhihirisha ana kwa ana na macho ya ulimwengu wote yatamuona. Ubinafsi wa uovu utasababisha vita kuu ya kiroho kuwahi kutokea dhidi ya kanisa na vitakuwa vita vya umwagaji damu. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu na Mungu kubariki kwa kuendelea kufuatilia, lakini pia endelea kushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi na Mungu akubariki. Basi ni kusifuatilie shuhuda nyingi zinazofuata, na kwa mawasiliano zaidi na ukuaji wa kiroho wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038.